Mwambie Bwana ni yeye. Yehova ni wewe Bwana asubuhi ya leo. Ni wewe mtakatifu asubuhi ya leo. Ni wewe Alfa na Omega. Tunalitukuza jina lako Bwana, tunalibariki jina lako, tunalitukuza asubuhi ya leo. Sifa na utukufu Bwana ni zako, kwa yale unayotenda Bwana, kwa yale unayofanya Jehova, kwa magonjwa unaponya watu wako, kwa amani na watu wako, kwa uzima unaachilia Bwana, kwa uelewa na mimina Jehova. Tunasema ni wewe kwa madhabahu haya, tunasema ni wewe kwa kanisa hili, tunasema ni wewe kwa ibada ya siku ya leo, tunasema ni wewe Rabii, tunasema ni wewe Alfa na Omega, tunasema ni wewe Mtakatifu. Kando na wewe hakuna mwingine, kando na wewe hakuna mwingine Bwana. Wewe wa kuabudiwa peke yake, wewe wa kupewa sifa peke yake, wewe wa kutukuzwa peke yake, wewe mwenyewe Jehova, wewe mwenyewe Bwana. Asubuhi ya leo tunakuinua, asubuhi ya leo tunakutukuza, asubuhi ya leo tunakupa sifa, asubuhi ya leo tunakubariki, asubuhi ya leo Bwana Baba, tunapaza sauti zetu, tunasema ni wewe Mfalme, tunasema ni wewe Mtakatifu, tunasema ni wewe Bwana. Tawala ndani ya watu wako, tawala ndani ya kanisa lako, tawala kwa ibada zetu, tawala kwa maombi yetu, tawala Jehova, tawala Bwana, tawala Rabii, tawala Mtakatifu, tawala Mfalme, tawala Bwana, tawala, tawala, tawala. Hali ya Bwana tuwatawale ndani yako asubuhi ya leo. Na yetu Bwana tawale mahali ambapo pana udhaifu, acha Bwana akupe nguvu. Mahali ambapo pamejaa vifungo, acha Bwana akufungue. Mahali ambapo Bwana usiku, acha Bwana akupe wepesi. Mwambie Bwana asubuhi ya leo ninakutamani Bwana. Mwambie Bwana asubuhi ya leo ninakutamani. Mwambie Bwana asubuhi ya leo ninakutamani. Kwa ibada ya leo ninakutamani Baba. Kwa ibada ya leo ninakutamani. Kwa ibada ya leo ninakutamani Baba. Ninakutamani unitawale. Ninakutamani Bwana unijaze. Ninakutamani Bwana uniinue. Unaweza tu kuweka mbele za Bwana. Mwambie Bwana ninakutamani. Mwambie Bwana ninakutamani. Ninakutamani kwa kazi zangu. Ninakutamani kwa nyumba yangu. Na ninapotazama biashara yangu. Bwana Yesu ninakutamani. Ninakutamani uniongeze. Ninakutamani unipe neema. Ninakutamani uniinue. Unaweza kufungua kinywa chako ukamtamani Bwana siku ya leo ndani ya maisha yako na anga yako. Unaweza mtamani Bwana. Nakutamani, oh Bwana, nakutamani, tende wema.
Tamani, Roho wa Bwana, nakutamani, utende mema.
Ninakutamani, oh Bwana, ninakutamani, tende mema.
Tamani, Roho wa Bwana, nakutamani, utende mema.
Baba, ninakutamani, oh Bwana wangu, ninakutamani, utende mema.
Nakutamani, Roho wa Bwana, nakutamani,
Ninakutamani, oh Bwana Yesu, ninakutamani, utende mema.
tamani,
Baba, ninakutamani, siku ya leo, nakutamani, utende mema. Mwambie tu Bwana asubuhi ya leo. Baba, utende mema. Oh, utende mema. Baba, utende mema.
Nalitukuza jina lako. Sifa na utukufu ni kwako Baba. Ubariki watu wako na kanisa lako. Ubariki neno lako maana ni Bwana. Ubariki neno lako maana ni Jehova. Bwana, tunakupa sifa asubuhi ya leo. Tunakutukuza Bwana. Mapenzi yako yakatukamilishe hivi sasa. Mapenzi yako yakatuinue hivi sasa. Mapenzi yako Bwana akatutende mema hivi sasa. Pokea sifa na ukainuliwe. Kwa jina lako Yesu, nasi tumeomba na kukuamini. Pigia tu Bwana Yesu makofi mazuri. Ndiye Bwana, tukuze Bwana, msifu Bwana, mwabudu Bwana. Unaweza tu.
Piga shangwe na vigelegele tu. Unaweza mshangilia Bwana siku ya leo. Unaweza mshangilia Bwana majira haya. Asante Bwana. Na unaweza tu appreciate waimbaji wa Mungu wanapochukua nafasi zao. Na neema ya Kristo iwe pamoja na watu wake siku ya leo. Ninaomba Mungu awe pamoja nasi. Mungu awe pamoja nasi. Mungu atuongoze katika wema na rehema. Sifa na utukufu zimrudie asubuhi ya leo. Baba, ni asante, nalitukuza jina lako, nalibariki, maana lenye uwezo na mamlaka. Bwana Yesu apewe sifa. Asubuhi ya leo ningependa tu nikanene na jambo ambalo litakuwa baraka kwako, litakuwa baraka kwako. Anaweza tu kuuliza, how big do you trust your God? Je, ni kwa kiwango gani unamwamini Mungu wako? Je, ni kwa imani gani unamwamini Mungu wako? How big do you trust your God? How much do you trust your God? Bwana asifiwe sifa. Nikiangalia katika kitabu cha Isaya 54 from verse 1 inatuambia kwamba imba wewe uliye tasa, wewe usiyezaa, paza sauti yako kwa kuimba, piga kelele wewe usiyekuwa na utungu, maana watoto wake aliyeachwa ni wengi kuliko watoto wake yeye aliyeolewa, asema Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Anasema kwamba panua mahali pa hema yako na wayatandaze mapazia ya maskani yako, usiwakataze. Ongeza urefu wa kamba zako, vikaze vigingi vya hema yako. How much do you trust your God? Is your God a miracle worker? Is your God the God who fulfills? Bwana asifiwe sana. Je, Mungu wako ni Mungu ambaye unamwamini kwa kiwango ambacho anaposema inatendeka? Je, Mungu wako ni Mungu ambaye unamwamini kwa kiwango ambacho anapokuahidi unasema hiyo iko, hiyo itakuwa, hiyo inafanyika? Kwa kiwango gani mteule wa Bwana unamwamini yule ambaye unamtumikia? Maana haitafaa wala haitapendeza kwetu ambao tuko katika uwepo wa Jehova, wakati ambapo tunajitoa kwa kazi yake, tunamtafuta, tunamtumikia, tunamwabudu, halafu mioyo yetu isijawe na kumwamini, mioyo yetu isijawe na imani. Haitapendeza, maana ni kama kipofu anayetembea katika giza. Hai make sense. Kipofu tayari yuko katika giza, haoni, halafu anatembea katika giza. Bwana Yesu apewe sifa. Haita make sense. Hata kwambia hapa kuna jiwe, hapa nimejikwaa, hii njia ina giza, siona. Tayari yeye yuko Katika giza, maana macho yake hajafunguliwa na yatembea katika giza. Hakuna mahali ambapo atasema ya kwamba ati kuna vifungo ama kuna vizuizi ama kuna mahali haoni vizuri, maana giza na yeye ni wamoja. Bwana Yesu apewe sifa. Wakati ambapo ataanza kujiexplain itakuwa ni kama amechanganyikiwa. Ndiposa ninauliza asubuhi ya leo, how much do you trust your God? How much? Kwa kiwango gani unamwamini Jehova? Je, siku ya leo anaposema ya kwamba umebarikiwa, je, utamwamini? Siku ya leo anapokuita kwa jina lako na akakwambia fulani, nahitaji unitumikie, je, utamwamini? Ama utaanza kutazama misingi na mazingira ambayo yanakupiga kwa wakati huo? How much you trust your God? Je, Mungu umemweka kiwango gani? Umemweka kiwango ambacho hawezi kutenda? Umemweka kiwango ambacho hawezi kuinua? Umemweka kiwango ambacho hawezi kufungua? Kiwango gani umemweka Jehova? Je, siku ya leo nikwambia walk in my word of faith, will you take action? Akikwambia kwamba tembea kwa neno la imani, je, utachukua hatua? Ndiposa asubuhi ya leo nimehisi wacha tukapate neno hili katika Isaiah 54:2. Naomba tu mtu anisomee tena Isaiah 54:2. How much do you trust God? Una imani na Mungu wako? Bwana Yesu asifiwe. Una imani na Mungu wako? Kitabu cha Isaya 54:2.
Isaya 54:2.
Yes.
Maandiko ya Bwana yanasema, panua mahali pa hema yako.
Yes. Panua mahali pa hema yako. Or enlarge your territory. Enlarge them. Pengine wewe uko katika territories ambazo zimebanika. Mahali ulipo hema lako hauwezi lipanua, pengine kwa sababu income yako haiwezi. Hauwezi panua kiwango chako cha hema yako, pengine kwa sababu maisha yako yamekuwa limited. How much do you trust your God? Can God do it for you? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yes. Anasemaje?
Maandiko ya Bwana yanaendelea kusema, na wayatandaze mapazia ya maskani yako.
Wayatandaze. Wayatandaze mapazia. Wayatandaze mapazia. Bwana Yesu asifiwe. Wakati ambapo umetandaza pazia zako, it's a form of reigning, yani ni kama hali ya kumiliki. Wakati umetandaza pazia, kama red carpet inapotandazwa, hauwezi pita pale, maana utajua hii imemilikiwa. Hapa pamemilikiwa na mwenyewe. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Anasema wayatandaze mapazia yako, usiwakataze, usiwakataze, wacha wayatandaze. Yani wakati ambapo utachukua neno la imani, lazima Mungu anaweza fanya, hata kama wewe hauamini, anaweza tumia watu kwa kuongeza. Anasema usiwakataze, usiwakataze katika kuyatandaza. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Inaendelea kusema,
Maandiko ya Bwana yanaendelea kusema, ongeza urefu wa kamba zako,
ndio, ongeza urefu wa kamba zako,
vikaze vikingi vya hema yako.
kaza, kaza, kaza. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ongeza urefu wa kamba zako. How high do you want to go? How high? Na anasema mahali utafikia wakati umepanua hema yako, kaza vigingi, kaza, kaza vigingi. Taking over, taking over. Mahali ambapo umeweka upanuzi wa hema zako, hapo hapo nakwambia kaza vigingi. Meaning that hakuna kurudi.
Your territory. Nimalizie.
Mstari wa 3, maandiko ya Bwana anasema, kwa maana utaenea upande wa kuume na utaenea upande wa kushoto, na wazao wako watamiliki mataifa, wataifanya mji iliyokuwa ukiwa kukaliwa na watu.
Yes. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati Bwana ananena katika neno hili, hajabariki. Sikiza, hajabariki. Anasema panua sasa, lakini hajabariki. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anasema ongeza, enlarge your territory, lakini hajatayarisha za kubariki. Anasema ya kwamba kwa maana utaenea, kwa maana utaenea. Yaani at this juncture or at this time, panua mipaka yako, kwa maana utaenea, because you will multiply. Chukua hatua ya kujipanua kwa sababu utaenea. God is calling for preparation. Prepare yourself for the blessings that He is going to put upon your life. Bwana Yesu asifiwe. Anasema prepare yourself. Je, kuna mtu ambaye anahitaji kujiprepare, kujitayarisha kwa baraka za Mungu? Prepare yourself. Kwa sababu anasema utaenea, will multiply, utaongezeka. Utaenea kushoto, kulia, utaenea. Hakuna atakayekuzuia. Utaenea. Hakuna atakayekuzuia. Utaenea. Anasema enlarge sasa. Je, unapotazama bajeti yako, pengine bajeti yako ya nyumba, jinsi unavyo consume ama jinsi unavyotumia, are you ready to prepare yourself to enlarge your budget? Ama utaketi katika ule mzunguko ambao umekuzunguka sasa? Hii ni yangu, hivi ndivyo nilivyo, hivi ndivyo ninakula, hivi ndivyo ninatumia, hivi ndivyo ninafanya. Je, uko tayari kuchukua neno la imani? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu katika sasa tunaambia kwamba tumeambiwa tujiongeze, lakini katika kujiongeza kule hatujaona baraka za kumiliki pale. Lakini Jehova anatuhakikishia kwamba we will multiply. So we must get prepared. Kwa sababu tutaenea kushoto, tutaenea katika tena, tutaenea katika mafanikio, tutaenea, lakini atakikana kwanza tuchukue hatua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Je, tunahitaji kuishi maisha ya kufinyika? Tunahitaji situations zile za kutufinya na kutukataa zikazidi kutawala katika maisha yetu? Tunaweza chukua action. Can we make a decision and trust upon the word of God? Tunaweza chukua hatua na kuamini neno la Jehova, maana itakuwa ni bure kama hatutamwamini Bwana. Wakati kwa neno la Mungu tumeambiwa tufanye hivi, wakati kwa neno la Mungu tumeambiwa basi kuna baraka fulani zinakuja, anza kuplan. Tayari Mungu ashakuandalia hizo plans. Bwana Yesu asifiwe. Je, kuna mtu anataka kupanua hema zake katika ndoa yake, hema zake katika biashara, hema zake katika kazi? Kuna mtu anahitaji kupanua hema zake siku ya leo? Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu anahitaji kupanua hema zake? Ama tunatamani tu tuishi katika maisha ya kufunika, maisha ya kupambana. Hivyo ninakula siku ya leo, Kesho ninaipangia, kesho kutwa ninaipangia, ninaipangia, nikipangia, nikitumia kwa haraka, hii itaisha kesho, sijui itakuwaje. Je, hao ndio maisha tunahitaji ama tunamwamini Jehova? Wakati ambapo tutaacha kumpatia Mungu nafasi, then how can we be enlarged? How can we? Tunawezaje kuongezeka wakati ambapo tayari tumejipangia kesho na yuko ambaye anatupangia kesho? Tutawezaje kuongezeka wakati tumepanga hii ni ya wiki nzima? Hata kama kuna mazuri yamekuja mbele zetu, hatuwezi kusema kwamba wacha nipokee, maana ni tamanio la moyo wangu, maana ni hitaji langu, wacha nipokee na nimwamini Jehova. Can we give God a chance? Tunaweza patia Mungu nafasi. Tunaweza patia Mungu nafasi siku ya leo. Tunaweza kumwonyesha Mungu kwamba anaweza. Bwana Yesu asifiwe. Tunaweza kuonyesha Mungu kwamba anaweza. Kwa maana utaenea upande wa kuume na upande wa kushoto, na wazao wako watawamiliki mataifa, wataifanya miji iliyokuwa ukiwa kukaliwa na watu. Naweza kusoma kwa Kizungu. Verse 3. Kwa haraka. Isaiah 54 verse 3. Lazima tumwamini Bwana. Lazima tumwamini Bwana.
For you shall expand to the right and to the left, and your descendants will inherit the nations and make the desolate cities inhabited.
Your descendants,
Isaiah 54 verse 3.
verse 3.
For you shall expand to the right and to the left, and your descendants will inherit the nations and make the desolate cities inhabited.
Bwana Yesu asifiwe. Natamani nikwambia asubuhi ya leo kwamba neno la Mungu haliji na kudanganya. Neno la Mungu linakuja na kukamilisha. Wakati ambapo hautakuwa tayari, wakati ambapo hautaruhusu neno la Mungu likuongoze, growth kwako kupatikana itakuwa ngumu. Utakapoisha kwamba wacha tu niishi, wacha tu nifanye, wacha tu iwe, wacha tu, kwa sababu ni hali, tutafanyaje? Hapana, hapana. Wewe si wa hicho kiwango, wewe si wa hicho kiwango cha kusema wacha tu iwe, wacha tu ifanyike. Lazima muamini Jehova. Wewe na kusema ya kwamba hapana, this is not my portion. Ulisema Bwana, tuongeze mahema yetu, nami ninaongeza, maana mahali hapa nilipo nahisi kufinyika, hapa nilipo nahisi kubanika, hapa nilipo nahisi kuonewa. Jehova, ninaongeza mahema yangu siku ya leo, ninaongeza mahema yangu kwa ndoa yangu. Hapa nilipo nasofokeka, ndoa yangu hailipo maana nasofokeka. Jehova, ninaongeza my territory. In faith. Kwa sababu Biblia inasema you shall, you shall, you shall, utaenea. Kwanza Jehova anahitaji tumwamini. Asubuhi ya leo ninatamani mpendo ukamwamini Jehova, ukamwamini Bwana katika maisha yako. Anasema watakaomtumainia yeye wamebarikiwa. So wacha ukamtumainie Mungu. Hapo hapo ambapo unaona ya kwamba umekuwa suffocated, chukua tu nafasi yako usiku ya leo. Ambia Bwana sana neno lako, I'm enlarging my territories now. Ninapanua mahema yangu. Haya ndiyo maono niko nayo. Hii ndiyo mipango niko nayo. Hivi ndivyo ninavyohitaji.
By your word, O Lord, as per your word. Hivi ndivyo ninavyohitaji. Maana umesema nitaongezeka, nitaenea kushoto kulia, nitaenea. Basi Bwana anajitayarisha kama mkulima anavyotayarisha shamba, anatayarisha shamba, anafyeka kwa akili akijua ya kwamba lazima ataenda kuvuna mahala pale. Anatayarisha, analima, anaondoa vigingi, anaweka mbolea, anaanza kuweka kile ambacho anahitaji, anangojea, anajua ya kwamba ninapotayarisha lazima baadaye nitapata kile ambacho nilikuwa sina. Nakwambia ya kwamba mpendwa wa Mungu, unapochukua neno la Mungu katika imani, wakati amesema tupanuke kwa kile ambacho unahitaji, kwa kile ambacho unapotazama unaona, kwa sababu umemwamini Jehova, unapochukua hiyo hatua, hata kama mikono yako pengine katika hali ya kiwango cha mapato hata haiwezi kukupatia maendeleo, lakini unapoweka imani katika Bwana, unapoweka imani katika Mungu na ukasema, Bwana, mimi ninapanua mipaka yangu leo, ninakaza vigingi kwangu, ninaongeza urefu wa kamba yangu katika kiwango chengine, ni kwa sababu kile ambacho sina leo nahitaji nikawe nacho, nahitaji nikawe nacho, kama ni ujenzi, kama ni maendeleo ambayo ni mambo ya shambani, kama ni mambo ya nyumba, kama ni mambo ya uchumba, kama ni mambo ya ndoa, mahali ulipo umekuwa supported, lakini namwambia Jehova, sawa sawa na neno lako, ninaongeza my territory, ninaongeza urefu wa kamba yangu leo, ndoa yangu ipate amani, kiwango hichi ambacho ninakihitaji, nyumba yangu itembelee Bwana kwa kiwango hichi ambacho ninakuhitaji. Nasema Jehova atatenda katika maisha yako. If you take the word of faith, unapochukua neno la imani, unapochukua neno la imani, Jehova atafanya kitu, hatakuacha. Jehova atafanya kitu, hatakuacha. Jehova atafanya kitu kwako, hatakuacha. Bwana Yesu apewe sifa. Usitazame kiwango uko nacho. Pengine mapato yako ni duni, usitazame mapato yako. Angalia Mungu. Je, una mipango gani? In the next one year una mipango gani? In the next 6 months una mipango gani? Una mipango gani kwa maisha yako? Hiyo mipango hiyo ndio unaongelea. Enlarge them now. Hiyo hiyo mipango ndio unaongelea. Usitazame uwezo wako, tazama uwezo wa Mungu ndani yako. Amekwambia panua hema yako, panua. Usitake kujua mipango ambayo na uko nayo utaipata jinsi gani. Wewe panua, panua tu. Ni kwa ajili ya watoto wako, panua mahema zao. Kiwango gani pengine unahitaji wakasome, wewe panua in faith. Usitazame kiwango ambacho unapokea kama mshahara. Unataka wafike level gani ya masomo? Just enlarge. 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 Kwa sababu hakikisho liko. You shall, you shall, you shall, you shall. Bwana asifiwe. Lazima utaenea. So kwa kiwango utakacho chukua imani na kujiongeza, hicho ndio kiwango ambacho utapokea. So how far do you want to go? How high do you want to go? How south and north and east and west do you want your territories to be? Jina la Bwana Yesu Kristo.
Amen.
Kwa dakika 5, simama tu kwa miguu yako. Unaweza tutafakari. Ni umbali gani unahitaji kuenda? Ni umbali gani unahitaji kupanuka? Unapojitazama, ni wapi unahisi hapana, hapa Jehova anahitaji niongezeke. Hapa Jehova anahitaji ufanye kitu. Unapotazama mikono yako, kile kiwango cha mapato unachopokea, unapotazama, je, kinakupendeza? Je, kinakufurahisha? Kama haikufurahishi, Ni wakati wa kuchukua imani, na kuna mtu anaongezeka leo katika jina la Yesu Kristo. Nasema kuna mahali Mungu anakufikisha. Kama ulikuwa unategemea mshahara wako, usitegemee mshahara wako siku ya leo, maana mshahara wako hautakusaidia, bali yuko atakayekusaidia. Yeye ni Jehova, haitegemei ni kingapi unapokea. Jehova ana uwezo wa kukupatia mingi. Jehova ana uwezo wa kukuongeza. Jehova ana uwezo wa kukuletea heshima. You are lifted up. Jesus, Jesus, you are lifted up. Jesus, Jesus, you are lifted up. You are lifted up. You are highly lifted up. Jesus, Jesus, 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 umeinuliwa juu. Yesu, Yesu, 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 umeinuliwa juu. Yesu,
Kama unatambua Yesu ameinuliwa juu, unaweza hata kumwambia akuinue sasa. Unaweza hata kumwambia akuinue.
Baba umeinuliwa juu.
Kama unatambua ya kwamba Yesu ameinuliwa, unaweza kuja sasa. Wacha kuinuliwa akuinue. Mahali ambapo umeshindwa shukuru. Mwambie akuinue sasa. Mwambie akuinue sasa. Mwambie Jehova, Baba niongeze leo. Baba niongeze leo. Hapa nilipo nahisi kufinyika, nahisi kuonewa, nahisi kukataliwa. Jehova niongeze, Jehova niongeze, Jehova niongeze, Jehova niongeze, Jehova.
Rabakatarabazanga. Fungua tu kinywa chako tu kwa dakika moja. Tafakari mahali ulipo dakika ya sasa. Ni kiwango gani unahitaji kuongezeka, unahitaji kuinuka? Pengine ni kwa kazi, ni kwa biashara haijakupendeza. Wewe mwenyewe unahitaji kupokea neno la Bwana mahali ulipo. Mwambie Bwana, hapa niongeze, hapa, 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 hapa kwa mipaka ya kazi hii. Baba niongeze, niongeze katika huduma yangu. Kuna mipaka imenizunguka, kuna mipaka inasababisha nisifunge, inasababisha nisiombe. Jehova Baba, ninaongeza ukamba wangu katika urefu. Mwambie tu Bwana, kama ni kwa ajili ya kazi, ni kwa ajili ya biashara, siuamini tu jina la Jehova siku ya leo. Ambia Bwana, nimeongeza sasa mahema yangu, nimeongeza mahema yangu. Hichi ndicho kiwango nahitaji nifike, hichi ndicho kiwango nahitaji niongezeke, hichi ndicho kiwango nahitaji nifike, huu ndio urefu nahitaji nifike. Ambia tu Jehova, taja, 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 taja kwa nyumba yako, taja kama ni kwa ajili ya mapato, taja. Pengine mshahara unaopokea hakuna jinsi Mungu anaweza fanya miujiza. Mshahara unaopokea haupendezi, mshahara kwa nyumba yako haupendezi, mshahara wa mume wako bado kuna mahali hauwezi kuwafikisha. Ninaomba tu ya kwamba katika majira haya una uwezo wa kufanya jambo kwa ajili ya mume wako, una uwezo wa kufanya jambo kwa ajili ya mume wako, una uwezo wa kufanya jambo kwa ajili ya kazi yako, una uwezo wa kupanua mahema yako, una uwezo wa kupanua, una uwezo wa kuongezeka, una uwezo wa kuinuka katika viwango vya juu, una uwezo wa kuinuka katika jina la Yesu. Hata wewe unaotazama, una uwezo wa kuinuka katika jina la Yesu. Panua mahema yako sasa katika jina la Yesu, kama jinsi Isaya ametuambia ya kwamba hatuwezi kupanuka, kushoto na kulia tutaongezeka, kushoto na kulia tutaenea. Siku ya leo unapochukua hatua na kusema Jehova, hichi ndio kiwango ambacho ninahitaji nipanuke, hata wewe utapanuka, hata wewe utapanuka, hata wewe utapanuka, hata wewe utaongezeka, hata wewe utaongezeka katika viwango vya juu. Iwe ni huduma yako kama imepimiliwa na kuhakikisha sasa, Bwana anafanya kitu, Bwana anafanya kitu, Bwana anafanya kitu hapo hapo ulipo, Bwana anafanya kitu, Bwana anafanya kitu kwa neno lake, alete bure, anafanya kitu, anafanya kitu, anatuongeza, anatuongeza, anapanua mipaka yako, hema yako, kazi yako, huduma yako. Kama Yesu anatamka, ndivyo Bwana anatenda, maana amesema get prepared, get prepared. Na siku ya leo umekuwa prepared, umekuwa prepared, tena moto sasa, umejitayarisha, umejitayarisha. Sasa pokea, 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 pokea kiwango unavyohitaji, kiwango unavyotamani, pokea, pokea kwa ajili ya ndoa, pokea kwa ajili ya nyumba, pokea sasa, pokea sasa, joyo, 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 kwa neema, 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 kwa neema. Asante Bwana, asante Jehova, tunakushukuru na tunatukuza jina lako. Bariki kanisa lako, bariki wana wako. Hivi sasa wameongezeka kadri Ya jinsi walivyokuamini Bwana.
Yes.
Jehova, ninaomba ndani yao kaeke mioyo ya kukuamini, na Baba, ndani yao kaeke mioyo ya kukukubali na kukutamani. Bwana, wakaongezeke, kama ni kimaisha wakaongezeke, wakaongezeke kiupana na kiurefu.
Tuongezeke maisha,
Baba, kama ni kazi wakaongezeke, kama ni amani kwa kazi wakaongezeke, kama ni amani kwa biashara wakaongezeke, kwa ajili ya masomo ya watoto wao wakaongezeke.
ongezeke, ongezeke, ongezeke.
Baba, wakaongezeke katika jina la Yesu Kristo, kwa mipango na miradi ambayo iko ndani ya mioyo yao, kama jinsi wamepanua siku ya leo. Baba, ninaomba kushoto na kulia waongezeke upana na urefu katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
Amen.
Na Mungu wa mbinguni awabariki, na hata wewe unayetazama ubarikiwe, kanisa ubarikiwe na Bwana.
Amen. Amen.
Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini.
Amen.
Pigia tu Bwana Yesu makofi mazuri asubuhi ya leo, na Mungu akutende mema, na Mungu akuinue.
Amen.